Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Kristo, Kristo. Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi. Watoto, naposema kanisa la Kisinodi, na ninyi mnajibu ushirika, ushiriki na umisionari. Sawa? Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi. Saa hiyo ndio salamu yetu katika kipindi hiki ambapo tunaendelea na taratibu zetu za mambo ya sinodi ya maaskofu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, uwepo wetu katika ulimwengu huu, uwepo wetu sisi wana Tunduru Masasi mpaka siku hii ya leo, toka tulivyosherekea shukurani au mavuno mwaka uliopita, uwepo wetu unaashiria neema za Mwenyezi Mungu, inaashiria baraka za Mwenyezi Mungu, inaashiria upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi, inaashiria namna Mwenyezi Mungu anavyowajali watu wake, anavyotujali sisi na anavyokujali wewe. Hata hivyo sisi binadamu, hata hivyo sisi wana Tunduru Masasi tunatambua pia mapungufu yetu, na kwamba sisi kama binadamu wote ni viumbe ambavyo tunaanguka katika dhambi. Lakini hata hivyo hatujatupwa na neema ya Mwenyezi Mungu, hatujatupwa na baraka za Mwenyezi Mungu, hatujatupwa na upendo wake Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza, somo hili linabainisha juu ya ukweli huu ambao nimeutamka punde, kwamba sisi ni viumbe vya dhambi au viumbe wa dhambi, lakini tunanusurika na neema na upendo na baraka za Mwenyezi Mungu. Kaini na Abeli, hata katika hali yao ya dhambi, Mwenyezi Mungu aliendelea kuwapa fursa ya kuanza tena upya. Na katika hao wawili, Kaini na Abeli, tunaona kwamba Ingawa Mungu aliendelea kuwapatia fursa ya kuanza upya, na mmoja anajidhihirisha kama mtu wa Mungu, mwingine anajidhihirisha kama ni mtumwa wa dhambi. Na huyu ambaye anajidhihirisha kama ni mtumwa wa dhambi, Kaini, sadaka yake haipokelewi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu alitoa hiyo sadaka si kwa moyo mnyofu, si kwa kujiaminisha kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe haijakubalika mbele ya Mungu, hakuwa mnyofu. Lakini Abeli sadaka yake ilikubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Alitoa kwa unyofu wote kabisa na kujiaminisha kabisa kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akaipokea sadaka yake, akapokea majitoleo yake. Ndugu zangu, hata sisi katika majitoleo yetu, lolote tufanyalo tulifanye kwa moyo mnyofu, ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sifa na shukurani. Tulifanye kwa moyo wa kujitoa kabisa, tulifanye kwa kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu, na hapa sadaka yetu itakubalika. Tusifanye ili kufanya tu. Ah, Bwana, ngoja nitoe, wananifuata fuata mno, tegemeza jimbo, tegemeza jimbo, zaka zaka, kila siku, ngoja nitoe tu. Nataka shilingi ngapi? 10,000, mimi na 1,000. Haya, hii itawasaidia. Kale wewe na paroko wako na askofu wenu. Hatutoi kwa moyo mnyofu, hatujiaminishi kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa sadaka yetu ukitoa kwa namna hiyo, unatoa kikaini kaini, na hiyo sadaka unayotoa kikaini kaini, hiyo shukurani unayotoa kikaini kaini, hiyo tegemeza jimbo unayotoa kikaini kaini, haitakuwa na baraka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana ninawaalika ndugu zangu, tutoe sadaka yetu kwa moyo mnyofu, tukijiaminisha kabisa kwa Mwenyezi Mungu, na hapa sadaka yetu itapata baraka na itakuwa na maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini usitoe kwa kujilazimisha, kwa kulazimishwa, kwa kufunika kombe mwanaharamu apite. Haitakuwa na maana, haitakuwa na baraka. Katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anakutana na wakoma wale 10. Tunatambua siku hizi ukoma imekuwa ni historia, sio changamoto kihivi kama ilivyokuwa zamani. Ambapo zamani ukoma ukimuona Ngozi imeharibika kabisa. Ukiangalia pua, ukiangalia midomo, viungo vyake imekuwa hoi kabisa. Lakini sisi sasa tusichukulie ukoma huu kama ni ugonjwa wa mwili, bali pia ni ugonjwa wa roho. Dhambi nayo ni ukoma, hutunyonyoa rohoni, tia ulemavu na huleta udhaifu mkubwa, hata udhaifu wa kutekeleza majukumu yetu, wa kutekeleza wajibu wetu. Lakini wakoma hawa wanakuwa na uthubutu, uthubutu wa kutoka kichakani walikojitenga, walikotengwa, na wanatoka huko wanamlilia Bwana, wanamlilia Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana mwema, uturehemu. Na Bwana wetu Yesu Kristo anawahurumia na anawaponya. Wamekuwa na uthubutu. Na baada ya hivyo basi anawaagiza wakatimize kile kinachowapasa kisheria, kwenda kujionyesha kwa makuhani. Na walipokuwa wakienda, wakatakasika, wakapona. Lakini mmoja Msamaria akaamua kurudi na kutoa shukurani. Lakini wengine waliendelea kwenda kutimiza matakwa ya kisheria. Ndugu zangu, huyo mmoja anabainishwa kama ni Msamaria, na Wasamaria walifahamika kama ni watu waliobezwa, watu walioonekana duni, watu wa mataifa, watu walioonekana ni wahovyo. Lakini huyu Msamaria, mtu wa kubezwa, mtu wa hovyo, amekuwa mfano kwetu sisi na amekuwa mfano kwetu mpaka leo. Yeye anajua kutambua neema ya Mungu na kumrudishia sifa na shukrani, hata katika kubezwa kwake, hata katika ule ugonjwa wake, ukoma wake, hata katika mazingira magumu ya kutengwa, ya kujitenga, unaonyesha uthubutu wa kumlilia Bwana, na zaidi sana uthubutu wa kurudi, wa kutambua neema aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Alijua kutambua neema ya Mungu na kumrudishia sifa na shukrani. Huyu mkoma ambaye alionekana wa ovyo mbele ya jamii anatambua neema za Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kama nilivyosema, kila mmoja wetu leo tumwige huyo Msamaria, huyo alionyesha uthubutu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ya maisha tunayopiga, kila makuu ambayo Mwenyezi Mungu anatutendea, hasa sisi wana wa Tunduru Masasi.
Tuepuke kishawishi cha kuona kwamba maisha yako au maisha yetu kama ni mlolongo wa mabalaa, mlolongo wa mikosi, mlolongo wa mizigo, kwamba mimi siwezi kuthubutu. Tuepuke, tujifunze toka kwa huyu Msamaria. Jitizame kwa undani na tambua neema ya Mwenyezi Mungu kwako. Tambua makuu ambayo Mwenyezi Mungu anakutendea na umuombe aendelee kukubariki, aendelee kukutakasa, aendelee kukuhurumia, ili usiwe na kiburi na majivuno hata kushindwa kutambua umuhimu wako wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuige mfano. Kwa maana huyu Samaria kwa kutambua neema alirudi kwanza kwa Bwana. Sisi leo wachache pengine pia tumetambua neema hizo na tumerudi kwanza kwa Bwana. Kwa Bwana ni kwa ibada ya misa takatifu, na hilo ndilo ambalo kila mmoja wetu katika hatua yake ya maisha anapaswa kulifanya. Maana ilipaswa hapa kanisa nzima tujae, watu wa Tunduru, Walambai, Masasi, kulia, wapi, tunakuja kwanza kwa Bwana kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuanguka kifudifudi na kumwambia asante. Tunatambua baraka, tunatambua neema. Naweza kusema mbona nakaa chumbani na sali rozari, natambua neema za Mwenyezi Mungu. Niko shambani huko namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata huyu mkoma mmoja Msamaria angeweza kufanya hivi, lakini angalia tendo alilofanya, kurudi kwa Bwana. Sisi ni kurudi kanisani kwenye ibada ya misa takatifu, tunarudi hapa kwa Bwana na kumwambia tunatambua neema ulizotujalia. Bwana anasema tusiwe viburi wa kutokutambua neema hizo. Leo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotujalia kila mmoja wetu, kila mmoja mmoja. Tazama kwa undani, kama nilivyosema, utatambua neema ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Leo pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotujalia katika familia zetu. Kila mmoja atazame kwenye familia yake, ataona baraka na neema na upendo wa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama familia ya jimbo la Tunduru Masasi tunaotembea pamoja. Pia tunatambua neema na baraka na upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wana jimbo la Tunduru Masasi. Ndio maana tunaungana na yule Msamaria kurudi kuanguka kifudifudi, shangwe na furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamwambia Mwenyezi Mungu mkarimu, asante sana. Sisi tunajikabidhi kwake na tunamwomba atukinge na mabalaa yote na adha zote katika safari yetu ya utume. Mimi kama askofu wenu ninawashukuru kwa jinsi mnavyojitoa na kwa jinsi mlivyojitoa kwa ajili ya ustawi na utendaji wa jimbo letu. Kwa hicho ambacho unakitoa, na leo pia tutasikia mwishoni kile ambacho tumemtolea Mwenyezi Mungu. Kwa hayo yote mnayotoa, namuomba Mwenyezi Mungu awarudishie mara mia. Ndugu zangu, hicho ambacho unatoa, hicho ambacho umetoa ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya jimbo letu. Ninawakumbusha tena, licha ya uchanga wa jimbo letu kiimani, kiuchumi, licha ya hali ngumu ya uchumi katika jimbo letu, lakini kama yalivyo majimbo mengine, lazima tusimame kidete katika dhana nzima ya kujitegemea. Wajomba hawapo tena, na wao pia wanahangaika mno, wanahangaika sana. Hawa mapadre, watawa mara nyingi wanaleta projects kwangu, ni sign, ni recommend, kusudi watume huku kwa wajomba wapate chochote kitu. Mtu anaweza kuandika 20 akajibiwa moja, tena regret, anakataliwa. Wengine mpaka wanakata tamaa, wachache wanapata kidogo. Kumbe hata wao huko nje, hao wajomba huko Ulaya, hali zao sio shwari. Hatuna budi sisi wenyewe sasa kusimama hata katika mahangaiko na magumu yetu, ni lazima tusimame kwa ustawi na maendeleo ya jimbo letu. Hicho tunachokitoa ni kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, na maendeleo ya kiuchumi, ndugu zangu, yatupasa tuwe na vitega uchumi. Natolee mfano mdogo tu. Jana tulikuwa na kikao cha kichungaji pamoja na kupata semina ya sinodi ya maaskofu, lakini tulifanya mpaka jioni. Na pale sasa tukalale wapi? Mahangaiko wa mama tuwatafutie wapi? Wa baba tuwatafutie wapi? Lazima tuingie tena mfukoni kugharamia hawa baba au hawa mama walale, kusudi waamke leo washiriki kwenye ibada ya misa takatifu. Pale tunapoita Mwalunyungu Hall, mnyonyo ya Skyway, eneo lile lingine, nyumba nyingine ile kuu kuu, tungeweza kuibomoa na kujenga pale hostel yetu ya vyumba kuanzia 50 na zaidi, tusingekuwa tunahangaika wa baba walale wapi, wa mama walale wapi. Vyumba vipo, laleni hapa wa baba, laleni hapa wa mama. Lakini ile haiwezi kuota hivi hivi tu, lazima fedha, na wajomba ndio hivyo watengeneze na sisi. Kwa maana fedha yetu yategemeza jimbo. Kwa wale ambao tunawakumbusha tena, ukumbi ule wa Askofu Mwalunyungu, wajomba wametusaidia, lakini fedha yetu pia imeingia hapa kununua viti, kununua meza.
Kumbe tukiwa tunajitoa kwa unyofu, tunaweza kutengeneza kitega uchumi kikubwa ambacho kitatusaidia sana katika safari yetu ya utume. Fedha yetu ya Tegemeza Jimbo inasaidia pia katika mambo ya elimu, elimu ya waseminari wetu wakubwa, elimu ya mapadre wetu. Kumsomesha mseminari mmoja kwa mwaka si chini ya milioni 2. Ukiwa na waseminari 10, maana yake milioni ngapi? 20. Sasa wewe unaletea mtegemeza jimbo milioni 30, yote anasomesha waseminari, bado hujasomesha mapadre. Mapadre wenu hawa wanapaswa wapate kozi, elimu pia ya kuendeleza. Kumchukulia moja tu, Timalias. Baba Timalias mwezi wa 11 wakati anarudi chuoni kaletea bajeti yake ya milioni 4,200,000 na kitu moja. Baba Dominic Eldoret, mzetu anasoma ng'ambo Kenya, alileta pale safari pale na mengine ya huko milioni 5 na kitu. Na lazima, hatuwezi kukaa hivi tu katika ulimwengu wa sasa, lazima tusome kuendana na changamoto za ulimwengu. Inachangia katika mambo ya elimu, inachangia pia katika mambo ya umisionari. Jana kwenye kongamano au kwenye semina ya sinodi ya maaskofu, ushirika, ushiriki na umisionari. Umisionari kivipi? Mimi ninavyotembea askofu wenu kwenye maparokia, kwenye vigango, maombi mengi. Baba, kanisa letu tumeishia kwenye boma, tunaomba bati. Sisi tumeezeka, lakini chini vumbi, tunaomba hela ya kupiga lipu. Nikitoa milioni 1, nikitoa milioni 2, natoa wakati mwingine kwenye hii Tegemeza Jimbo. Kumbe fedha yako unayotoa kutegemeza jimbo inafanya pia kazi ya umisionari. Ndio ushirika, ushiriki na umisionari. Unapochukua milioni 1 kumsaidia Wambesa, na wewe unafanya umisionari. Tuko pamoja, tunatembea pamoja. Ukitengemaa Wambesa itakuwa zamu ya watu wengine. Ndivyo inavyofanya kazi. Pia Tegemeza Jimbo ni kwa ajili ya ustawi wa imani na mshikamano wetu. Mshikamano wa mtindo gani? Tunapokuwa na vikao kama kile cha jana cha kichungaji na semina, fedha pale inatumika. Kwenye misiba, mapadre wanaendaga pia kwenye semina, mambo ya haki na amani, mambo ya liturujia, mambo ya nini, vitu vingi. Hatuwezi kuvifunga, lazima waende na lazima muwalipie, hawaendi bure. Ni kazi yetu. Pia ni kwa ajili ya wale wanaojitoa muhanga. Nani wanaojitoa muhanga? Mapadre, watawa.
Hadi akiwa mgonjwa hatuwezi kumwacha, tutamhudumia. Kumbe hayo ndiyo ambayo pesa yetu ya Tegemeza Jimbo tunayafanyia. Ingawa tunaeleza, lakini utashangaa wiki ijayo wanamuuliza mwenyekiti wa halmashauri, hela yetu ya Tegemeza Jimbo inafanyia nini? Wanamuuliza paroko, hela yetu ya Tegemeza Jimbo inafanyia nini? Nashukuru sana viongozi wa Lambari, Jumapili iliyopita walitangaza tarehe 17 Tegemeza Jimbo. Wale wenye maneno maneno, twendeni tukasikilize inafanya kazi gani. Ingawa hapo siwaoni. Nilivyosoma nilivyo mamisa siku moja Lambari pale, kiongozi ya baba askofu, tuambie tena watu wako wasikie, Tegemeza Jimbo yetu inafanyia nini? Maparoko wanaeleza, viongozi wa halmashauri wanaeleza, mambo yanaonekana. Huwezi kujitenga sasa hivi katika ulimwengu huu, lazima kutembea pamoja, kushikamana pamoja ili kutegemeza jimbo letu kwa ustawi na maendeleo ya jimbo letu. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunapiga hatua. Ndio maana nimesema nawashukuru na ninawapongeza. 2018 taarifa nilizoona na nilizopata, Tegemeza Jimbo, jimbo lote lilikuwa milioni 12. 2019 nilipofika, Tegemeza Jimbo ilifika milioni 30. Mwaka jana 2020 Tegemeza Jimbo ilifika milioni 41. Tunapiga hatua, naomba tujipongeze. Maana nitaka tuwe wengi humu, hata wale wa vigangoni ambao wana maneno sana wayasikie. Lakini tunaweza kufanya kikubwa zaidi, si wanyonge na wala tusijione wanyonge wala dhaifu. Tuna uwezo mkubwa sana kama tukitambua baraka na neema za Mwenyezi Mungu, na tunaweza kufanya kikubwa zaidi kama kila hatua tunayopiga tunatambua neema ya Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo anayotutendea. Tumuombe huyu Mwenyezi Mungu, tuombe baraka na neema zake, tumuige huyo Msamaria ambaye alikuwa anaonekana wa ovyo, mtu wa mataifa, hohehahe, hawezi kitu. Alithubutu akatoka msituni. Na sisi tuondoke kwenye kichaka chetu cha kiburi, kichaka chetu cha majivuno, kichaka chetu kwamba sisi hatuwezi, kichaka chetu kwamba sisi hatuna kitu. Tujione kwamba neema za Mwenyezi Mungu zinafanya kazi ndani yetu na tunaweza kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa na shukrani, na kwa namna hiyo tutasonga mbele. Kama tumepiga hatua hivyo toka 2018 mpaka leo, nina imani kabisa tunaweza tukithubutu kufika zaidi ya milioni 100. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Kama tunaweza, tujishangilie. Maparoko mmesikia, viongozi wa halmashauri mmesikia kwamba tunaweza. Twendeni tukatende kazi, tuwaonyeshe watu baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Na kama jimbo letu la Tunduru Masasi, baraka na neema za Mwenyezi Mungu tunaziona. Ndio maana nimweleza toka 2018 mpaka leo Tumekuwa tukipiga hatua kila mwaka, si kwa juhudi zetu, ni baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Tumepata mapadre mwaka huu, padre mpya, tumepata shemasi, ni neema za Mwenyezi Mungu. Tumeongeza parokia zetu, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Tumepata parokia teule, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hata ndugu zetu watawa wa Salvatoria wanazidi kuongezeka. Juzi hapo tumepata wanovisi 12. Baba Eugene kutimiza miaka 50, shirika kutimiza miaka 140. Mapadre wanaendelea kuchapa kazi watawa katika parokia zetu. Hatuoni neema na baraka ya Mwenyezi Mungu? Eti hatuoni? Tumrudishie sifa na shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Magoti kwa maombi.